Mtu wa Mungu, nifafanue kwa kina kidogo kuhusiana na habari hii, na nianze kwa title na clip ambayo inasema wafalme wengi wa zamani walipata madhara kwa sababu ya wapambe nuksi. Wafalme wengi au watawala wengi wa huko nyuma walipata madhara kwa sababu ya wapambe nuksi. Tataja aina kadha wa kadha za upambe nuksi unaweza kupelekea mtawala akapata madhara. Lakini ili ujue ndani kitakwemo nini, ikiwezekana usikilize vizuri. Najua kuna mnaowatuka, mnaoanza kutukana matusi kwa title tu. Kuna mnaotukana matusi kwa kusoma comment tu za mwingine aliyetukana matusi. Lakini hebu sikiliza tu hata mwanzoni hapa. Sikiliza tu hata mwanzoni yatakayokuwemo. Walau tukana kwa hayo kwa muhtasari huo. Yatakayokuwemo, hila kwanza najua ni kikwazo kwa wote. Kwa hiyo wale mafundi wa kutukana matusi kwa kusikia title bila kujua kilichomo ndani, najua hii la kwanza inatosha kabisa kwanza kumiminika na kutiririka kwa matusi. La kwanza nasema Uislamu na Ukristo ni wamoja, tusigombanishwe wakati hatuna tofauti kivile. Waliotuletea dini ama wako watu waliokaa mahali wanaotumia dini kama ni kitu cha kugombanisha watu. Wanapenyeza ufahamu mbaya kwa Waislamu, wanapenyeza ufahamu mbaya kwa Wakristo, wakidhani ama wakiwaaminisha ndio kulinda dini zao. Lakini kumbe nia yao ni kuwagombanisha watu kwa maslahi yao. La kwanza, Uislamu na Ukristo ni wamoja, we are one. Nitakuja kufanua, nataka tu ufahamu yatakayokuwemo katika klipu hii. Jambo la pili ndio hilo nitazungumzia na kuweka mifano kadha wa kadha ya watawala au wafalme wengi wa hapo zamani waliopata madhara kwa sababu ya wapambe nuksi. Waliopata madhara kwa sababu ya wapambe nuksi. Jambo la tatu ni kwamba wazazi, walezi, yani mama wa mtoto na bibi wa mtoto, wasionekane kama ni maadui wa mtu awaye yeyote, iwe wametumiwa na mapepo, mtoto aliongea ni mapepo, iwe wameatunga wenyewe, iwe walipangwa na watu, iwe ni Mungu. Wazazi hawa, walezi, mzazi, mlezi, mama mtoto, bibi wa mtoto, ambao wameongea na mtoto mwenyewe, wasionekane ni maadui wa mtu ama wasipate madhara yoyote kwa sababu ya kile walichokifanya, kwa sababu hata kama ni mapepo, basi laana haimfiki mtu pasipo na sababu. Hayo ni maandiko ya Biblia yasema laana haimfiki mtu pasipo sababu. Na nisingetamani kutaja Biblia kwa sababu inaonekana kwa wale wenye ufahamu mdogo, inaonekana ni kitabu cha Ukristo, lakini Quran, Biblia ni vitabu vya historia ya mambo fulani ambayo watu fulani waliotaka kujenga wema na utu na ubinadamu duniani waliyafanya. Ni vitabu vya historia, na ndani ya vitabu hivyo ni kweli iko nguvu ya Mungu inayowasaidia watu wanaoviishi mawaidha, maoni, ushauri uliotolewa na vitabu hivyo. Kwa hiyo hapa sitasoma kitabu cha Biblia kama kitabu cha Kikristo, nitasoma kitabu cha Biblia kama kitabu cha kihistoria. Historia ambazo baadhi hata ukisoma ukaifananisha na akili ya kawaida, unajua kwa vyovyote vile jambo hili lilitendeka hivi na lilikuwa hivi. Sasa wenye ufahamu wa kupandikizwa ni kwamba mnaamini hiki ni kitabu cha watu fulani na hiki cha watu fulani. Hapana, jambo jema ni la watu wote. Jambo jema ni la ubinadamu. Mimi nitazungumzia maeneo sio yanayogeuza Muislamu kuwa Mkristo au yanayokashfu, yanayozungumzia Uislamu ni mapepo, ni dini ya majini, ya mashetani. Sitazungumzia hayo na sijawahi kufanya hayo. Ni mhubiri famous, ni mhubiri ninayejulikana kwa siku nyingi. Fuatilia klipu zangu, hautaona hata moja iliwahi kukashfu Uislamu au Waislamu. Ufuatilie. Mimi si mwoga. Mimi sio kiumbe mwoga ambaye naweza nikaogopa kusema ubaya kwa sababu ya hatari ya maisha yangu. Sio hivyo. Unifuatilie vizuri, lakini pengine kupitia klipu hii nitakukumbusha vitu kadha wa kadha, utafahamu. Ikiwa niliweza kusema 1, 2, 3, ningeweza kuogopa nini lingine baya? Hayo tu ni yatakayokuwemo. Namaliza yako mawili matatu mbele hapa, ni maliza alafu nichambue kidogo. Nichambue kidogo. Tatu, nitakuonyesha wahubiri walivyojihusisha na udhaifu wa serikali. Nitakuonyesha mifano ya wahubiri waliowahi kujihusisha na udhaifu wa serikali, aidha wakazisaidia ama wakazitahadharisha. Kwa wale naosema wahubiri hawatakiwi kuongea udhaifu wa wanasiasa kwa sababu ni kujihusisha na siasa, basi nitakuwekea mifano ya waliojihusisha na siasa na madhaifu ya wanasiasa. Walijihusisha na udhaifu kwa kusudi la kuboresha na kujenga na kupanga vitu kwenda sawa sawa. Jambo la nne, kwa mnaosema unatafuta kiki, huwezi ukatafutia kiki kwenye kifo ama kwenye hatari. Utafute kiki kwa ajili ya nini? Watu ambao mpaka nilivyo hivi ni kiki, maisha yangu ni kiki, uwezo wangu wa kula, kuimba, kuhubiri kwa sehemu kubwa ni kiki. Tayari tulishajulikana wengine, tulishakuwa maarufu wengine, ama umaarufu tulionao ni zaidi ya ule ambao tu tulikotokea, kwa sababu tulikotokea tulikuwa natamani hata kula maandazi, kwamba maandazi huwezi kushiba hata akija kwenye gunia. Tulikuwa nabishana kabisa, hususan kwa lugha ya Kinyakyusa, sema ase Yohani ikuta maandazi, maandazi bikuikuta, umpunga bikuikuta, yani wali wanashibaga. Mimi wali naweza nikala hata mapipa matatu, maandazi naweza nikala hata magunia matatu akiweka kwenye maandazi. Ni ishara tulikotoka ilikuwa njaa ambayo hata kula andazi kushiba kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kusema utavaa kiatu kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kusema utakuja ushibe wali kilikuwa ni kitu ambacho hata kwenye ndoto na kikataa kabisa kwamba unaweza kula wali ukashiba. Wengine tulikotokea, hapa tulipo ni bonge la kiki, yani maisha tunayoishi tu ambayo tunaweza tukala wali tukauacha, tukala mandazi tukaacha, tukavaa suruali, viatu na hata tukatembelea tu magari. Wengine sisi maisha haya yalipofika ni kiki ya jua, yani hata walio tuliowaacha kule baadhi wanasema huyu hata akifa amepigana duniani, kapambana duniani, kapiga hatua kubwa sana. Kiki nyingine kwa ajili ya nini? Kwa wengine hatusahau tulikotoka. Lakini lugha fupi, Huwezi ukatafutia kiki kwenye kifo, huwezi ukatafutia kiki kwenye hatari. Haya yanayoshughulika nayo ni hatari mno, ni hatari mno, ni hatari mno. Huwezi ukatafutia kiki kwenye hatari na kwenye kifo. Sasa nirudi kusoma kitabu cha historia. Sikiti Biblia leo kwa wale wadhaifu wa ufahamu. Dhaifu wa ufahamu. Pana, unaona aibu kusema Yesu, kusema Kristo, kusema Biblia. Ukristo ni mwoga, umeanguka, hauko kiroho. Uzuri hata sijafikia hatua hii kwa wewe kunipasisha niko kiroho au kutokuwa kiroho. Inawezekana wewe ukitoa clip hakuna hata atakayesikiliza. Wewe unasikiliza mjinga. Pengine haya ninayoyafanya hapa ndio niliyoyafanya huko nyuma, ndio ninayofanya hata wewe unisikilize. Mimi sina akili ya kijinga ya kupandikizwa kwa makusudi ya Ukristo na Uislamu kuangamizana na kuumizana au kutukanana ama kuonana maadui. Siko hivyo. Siko hivyo na sitakaa niwe hivyo. Sijawahi. Nitakuonyesha mifano ya mambo niliyowahi kusema huko nyuma. Kuna klipu niliwahi kuitoa ikasema kati ya Mkristo na Muislamu, mlokole na Muislamu, nani anayevaa kwa kujisitiri kwa mujibu wa vitabu vya kidini? Chukua Quran, chukua Biblia. Nani anayevaa kwa kujisitiri sawa na vitabu vilivyoelekeza? Pointi yangu ikawa Mkristo. No. Pointi yangu ikawa Muislamu ndiye anayevaa kwa kujisitiri kwa mujibu wa vitabu vya Biblia, unachokiita Biblia wewe, kilivyoelekeza mtu ajisitiri, na kwa mujibu wa Qur'an. Sijui kuitaja vizuri ni Qur'ani, sijui, ila jua hivyo. Kasema pengine anayeweza kujitahidi kidogo katika wale wanaojiita Wakristo, pengine watu wa Roma ndio wanaojisitiri, wanaovaa kwa mujibu wa kitabu cha Biblia kinavyosema ama Qur'an inavyosema. Mimi ndiye nimewahi kuzungumzia, mimi sijawahi sio muoga, mimi sio muoga. Fuatilia vizuri clip zangu. Mimi sio muoga, siogopi mtu, siogopi ubaya. Lakini tangu nianze kuwa mhubiri 2001, kwanza kuwa famous 2007, famous zaidi 2010 nilipoanza kuhubiri kwenye maredio, sijawahi kukashfu ama kuzungumzia Uislamu kama maadui. Sijawahi. Sijawahi. Sio muoga, nakwambia, sio muoga. Sio muoga. Ila sisemagi ubaya kuwa wema na wema kuwa ubaya. Mimi kwangu ubaya ni ubaya, wema ni wema. Haujalishwi unatendwa na nani. Sasa nasema Uislamu na Ukristo sisi ni wamoja. Tusigombane, tusigombanishwe kwa mazingira hayo. Yeyote anaweza akawa kiongozi wa nchi au mahali popote kati ya Muislamu na Mkristo, yeyote, ngazi yoyote, yeyote. Kikubwa tu atende sawa na masharti ya dini yake au kitabu chake cha dini kinavyotaka angetenda. Sababu vitabu vyote vya dini huwa vingetaka mtu awe muungwana, awe mwema, asifumbe macho palipo na ubaya. Afadhali ahatarishe maisha yake kuliko aangamize wengi kwa ajili ya kuyaponya maisha yake. Vitabu vyote vinataka asimamie mtu haki, wema, hata kwa mazingira yaliyo na hatari. Akikubali kuwa kiongozi, ajue amekubali kuwa sadaka ya wengi. Sasa nisome kitabu kidogo cha kihistoria. Mimi Quran sijata kushika, ila ukiniletea naweza nikaishika. Ukinitafsiria kwa Kiswahili naweza nikaisoma vizuri tu, kujua yaliyoko mle ndani. Naweza nikaisoma. Sina uadui nayo hata kidogo. Sikiiti kitabu cha majini wala cha mashetani. Nimeona Waislamu wengi walio waungwana, nimeona Waislamu wengi walio waaminifu, nimeona Waislamu wengi walio na busara, walio na utu mahali pa kazi, Mahali pa biashara kuliko hata tunaowaita warokole ama Wakristo. Sasa nikusomee kitabu ambacho kina maelezo ambayo najua hata kwenye Qur'ani yamo. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Najua Mungu wote tunalitumia. Wengine tunatumia kwa Kiarabu kwamba Allah, lakini wengine wanatumia kwa lugha za Kiswahili kwamba ni Mungu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Najua maelezo haya kwenye Qur'ani yamo yanayohamasisha watu wakasaidie wasiojiweza, yanayohamasisha watu wajizuie kutokutenda ubaya ama uovu. Ubaya ni nini? Kutenda jambo lenye masilahi kwako ama linalokufurahisha wewe, lenye madhara kwa wengine ambao hawana hatia, hawana kosa, linalokufurahisha wewe ama kikundi chako. Hilo ndo baya, lakini lina madhara kwa wengine ambao hawajakosa, hawana hatia. Hilo ndo baya. Jema ni lile linaloleta faida kwako na kwa wengine bila kumharibia mtu yoyote ambaye hana hatia, hana kosa. Dini gani haihamasishi tuwe hivi? Hiyo ndo dini iliyo safi, hiyo yote iko safi mbele za Mungu Baba. Tuachane kubishana kwa habari ya Nabii Isa, Mtume Muhammad, wote tunaamini iwe ni huyu ni Isa, iwe ni Muhammad, tunaamini tunakutanishwa. Wote walikuwa watumishi wa Allah, wa Mungu. Kwa hiyo hapa Biblia imetaja sasa dini iliyo safi mbele za Allah, mbele za Mungu, ni ile inayotazama wasiojiweza na kujilinda na ubaya pasipo mawaa. Hiyo ndo dini iliyo safi. Maana nimesema Ukristo na Uislamu sisi ni wamoja. Mwenye kutukana kwa sababu ulishapandikizwa uadui kwa ajili ya tuvurugane wenyewe, shuka tukana, utatukana huku moyo wako unakusuta na kukwambia natukana kwa kusudi ovu lililoko ndani yangu, lakini alichoongea mtu huyu ni kweli. Jambo la pili, nimesema wafalme wengi walipata madhara kwa sababu ya wapambe nuksi. Nasoma tena kitabu cha historia. Wapambe nuksi ni wale watu ambao wanajua wanapata faida fulani kwa sababu ya utawala wako. Aidha ndo hawa wengine kwa sababu ya kidini, najua dini yetu huyu dini yetu. Mimi sinaga wa dini yangu, mimi nina mwema. Ukifanya vizuri utapongezwa, utasifiwa, nitakupongeza. Ukifanya vibaya nitakukosoa. Kwa hiyo nasema wakati wa Samia ndo unaongea zaidi kwa sababu nimesema mimi hakuna wakati sikuongea. Tundu Lissu alipopigwa risasi wote mlikuwa kimya. Mhubiri peke yake aliyeongea peke yake Tanzania hii hadharani, na nikasema inawezekana, nikapata madhara. Ni mimi tu nilitoa klipu iliyosema auae kwa upanga atakufa kwa huo. Pole Tundu Lissu. Nikasema hakuna kosa linalo ambalo adhabu yake ni kifo. Tujifunze kuonyana na kuelekezana kawaida. Ni mimi tu niliyetoa hiyo clip. Mimi nilitoa maonyo mengi huku nyuma, mengi tu. Mengi tu. Kama ni kusema tahadhari juu ya kifo kwa mtawala ama hatari au madhara anayeweza kupata. Niliwahi kuimba wimbo wakati wa Magufuli, napoitakiwa nikamatwe. Sasa msimamo huu ulioweka unaweza ukakuletea madhara binafsi. Msimamo huu ulioweka unaweza ukasababisha nchi ikawekewa vikwazo. Nitakiwa nikamatwe napo, nifungwe, nikahojiwe. Haya ndio ninayoyafanya leo.
Je, yale hayakuwa mabaya? Hayakuwa hatari kwangu yale? Hayakuwa hatari? Na mengine mengi. Nimewahi kusema, sikiliza wimbo, ingia kwenye mtandao. Kasoro ya Tundu Lissu, Paul auaye kwa upanga atakufa kwa huo, ilikuwa kwenye clip iliyofutwa na watu wa Google kwa sababu ya harakati zangu hizo hizo. Hizo hizo. Lakini nimeimba wimbo wakati wa Magufuli kwamba hapana, hapana, wabunge wasilipwe pesa nyingi kuliko maaskari, kuliko maaskari, kuliko wauguzi na walimu. Kazi wanayofanya walimu na wauguzi na maaskari ni kubwa kuliko kazi ya wabunge. Kama sivyo, wabadilishane. Wabunge wakawe maaskari, wakalipwe mshahara wa maaskari na wauguzi na walimu, na walimu wawe wabunge. Lilikuwa jambo dogo hilo, na mengine mengi kayafuatilie, utaona humo ndani. Mimi sikosoi kwa dini. Ukifanya jema nitakwambia jema. Umeona kuna budget wamepitisha kina Mwigulu, imetaja taja vitu kadha wa kadha vizuri. Waziri wa fedha amepitisha na amesema hii ni kwa Mheshimiwa Rais, amesukuma mambo yao hivi. Umeona nimeongea pasipo kificho, jambo moja mbili tatu, hili ni jema kama mnalipana. Mtu aliingia hapo wiki moja ofisini akawa mkuu wa mkoa akaondoka, mshahara wake huko pale pale. Huyu alipewa zawadi ya kuwa waziri kwa sababu ya kulipa fadhila fulani za baba yake, alifanya kitu fulani kwa mtawala, akaingiamo tu, baadaye akafanya madudu, akaondolewa, mshahara huko pale pale. Nikasema kwa kweli basi mitozo hii na miushuru hii tutailipa sana tukiwalipia watu ambao wamelala majumbani hawafanyi chochote. Kwa kweli uliyeibua hili ukalionyesha hadharani kwa hatari yako mwenyewe, kwa sababu hii ni hatari kwa rais, ni hatari kwa waziri. Kama kweli umeongea hili, umeliona hili na mnataka kulifanyia kazi, najua mmejiweka kwenye hatari kubwa sana, lakini mmefanya jambo jema sana ambalo inawezekana tukapunguziwa mikodi hii, mitozo hii. Kuna nchi zingine kama Zambia hapa hawana hata TRA kuzunguka zunguka kwenye maduka kuchukua kodi yote, ni ushuru tu wa 500 kwa siku ndio mtu anaweza kalipa kwa mwaka mzima, duka la aina yoyote. Lakini nchi ina survive, nchi inakwenda. Sisi tunakusanya hela, unaenda kuwalipa watu kwenye posho, kwenye mawasha, kwenye makongamano, kwenye masafari, gari inapita chini, ndege inapita juu, magari yanaunguruma. Always tunalipa mikodi, mitozo kila mara kwa sababu ya watu tu ambao wameweka mikono mfukoni. Hizo sio pongezi. Mbona jema litaitwa jema kwangu mimi. Sasa niendelee katika ile pointi niliyosema wafalme waliangamia kwa sababu ya wapambe nuksi. Tusomee katika kitabu cha historia Wafalme moja mstari sura ya 22 cha historia. Na Agano la Kale, najua vingi vya Agano la Kale vimo kwenye kitabu cha Qur'an. Vingi vya Agano la Kale najua vimo kwenye kitabu cha Qur'an. Nimesema kama nakosea kuitaja hilo jina, sio tatizo, sio lugha yangu mama. Lugha yangu mama ni Mnyakyusa wa Tukuyu hapo. Ukitaka nikutiririkie Kinyakyusa kwa kina Mwakipesile Ndembela kule Kasanga kule. Ukitaka nikutiririkie hicho ndo naweza nikakutiririkia vizuri. Hiki kingine uniwie radhi kama takuwa nitamka vizuri. Kuna mfalme mmoja katika Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 anasema alikuwa ametenda dhambi fulani, kamuua mtu, alimuomba mtu shamba. Alimuomba mtu shamba, yule mtu akasema shamba hili nalitumia. Mke wake akamshinikiza wamuue ili wachukue shamba. Alipomuua basi ikawa kuna ubaya. Katika Isaya 57 mstari wa mwisho nasema hakuna amani kwa wabaya. Ikawa tayari kitu kitakachokuja mbele yake utakuwa ni ubaya kwa sababu ya makosa hayo aliyofanya. Lakini wapambe nuksi wakawa wanajitokeza, ambao sehemu kubwa walikuwa wahubiri, walikuwa watu wa dini, jitokeza.
Halikupati baya, utafanikiwa. Nikusomee kisa kidogo. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza. Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Ikawa mwaka wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akamshukia mfalme wa Israeli Ahabu huyo. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mikononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tukapigana Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama wako, na farasi zangu ni kama zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana kwa watu wa Mungu. Uulize kwa watu wa Mungu. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400 walio rahisi kupatikana mjini, wanasubiri wito wote, wakapige chai, wakachukue bahasha. Wao wanakuja kuongea unachokitaka, hawakosoi chochote. Ni wepesi sana kupatikana hao. Namba za simu zao ziko hewani masaa 24. Usikie walichoenda kufanya. Sikia walichoenda kufanya. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Kwa sauti moja wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, hii sauti hawa jamaa hawa waliopatikana kirahisi hawa na mili yao inaonyesha tu jamaa hawa ni waganga njaa mjini humu hawa. Hawa ni kama kila kitu wanasemaga chema. Hawa mbona niliwaona kipindi fulani, kuna mtu fulani alikuwa anakataa jambo fulani wakasema jema. Akaja mtu fulani akawa anakubali jambo fulani wakasema jema. Hawa hakuna mwingine. Yehoshafati akauliza hapo. Akasema, je, hayuko hapa nabii wa Bwana tena mwingine ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Unaona, kuna mtu mhubiri ambaye yeye anajua ukitenda mabaya yanayokuja mbele yako ni mabaya, kwa sababu mavuno ya mabaya ni mabaya. Lakini kuna watu ambao ukitenda mabaya wao, kwa sababu kuna posho fulani, kuna bahasha fulani, kuna heshima fulani, tuliingia mahali fulani, wao hatutende mabaya, wanalosema ni je, wewe anayokuja mbele yako ni mema. Sasa nikusomea kisa kidogo, unaweza kaelewa. Ni story, ni ka story tu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa naivera yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenani akajifanyia pembe ya chuma akisema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami, utawasukuma Washami hata uharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea, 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 kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atawatia mkononi mwa mfalme. Kwea mfalme, kwea, kwea. Wapo wanashangilia kwa sauti moja. Mstari wa 13, Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii kama neno la mmoja wao, ukaseme mema. Na mtu anaweka maneno ndani ya Mikaya akaseme kama wale. Ndio maana wanasemaga wahubiri wote, wanasiasa wote, mnaweza mkawawekea maneno. Mbarikiwa. Ukifanya baya atakwambia utapata madhara, ukifanya jema atakwambia utapata mema. Huyo mimi huwezi ukaniwekea neno. Sisubiri kusema zuri kwa sababu ya kusaidiwa kupewa chochote au ofa yoyote. Sisubiri kumsemea mtu mabaya ambaye hajafanya mabaya kwa sababu ya ofa ama hatari yoyote. Sasa anamshauri Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo Neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mikononi mwa mfalme. Mfalme akasema, kusema huku sio kwa wale, kusema huku ni kwa kuingiziwa, ana lingine moyoni. 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, kumbe nataka ukweli, umeshajua. Basi akasema, naliwaona Israeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yoshua, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia nabii. Ndio maana naona wanaoshambulia hapa ni sehemu ya wahubiri, sehemu ya wahubiri. Mwana wa Kenani akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, mkuu wa gereza, na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Kilichofuata huku mbele utasoma kwa wakati wako, utajua nani alionekana ni wa kweli kati ya Mikaya na wale wengine 400. Hawa wanaopatikana mjini kirahisi, hawa ambao pengine shida yao ni bahasha tu na kuombea mema wakati kilichofanyika ni kibaya. Hawa ni wapambe nuksi. Hawa wanaosimama tu kusema hakuna kukosoa, mwacheni mama, msimkosoe, mwacheni afanye kazi. Katika Mithali 28 mstari wa 23, kitabu hiki cha historia kinasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Ubinadamu ni kuonyana, ni kupeana tahadhari kwa mabaya fulani kama yanakuwa yametendeka. Lakini wapambe nuksi anachoangalia yeye ananufaikaje kidini, kiuchumi, kimali. Anachoangalia pengine kwa sababu ya huyu kuwa na nafasi hii, dini yetu itanufaika, mimi kakazi nitapata kirahisi. Ubinadamu ni zaidi ya dini, ni zaidi ya kazi, ni zaidi ya cheo. Ubinadamu ni wema ambao vitabu vya historia vinataka tufanye huo wema. Maana kidogo kwamba wahubiri walijihusisha na udhaifu wa serikali ama wa kiongozi wa serikali. Wahubiri walijihusisha mara kadhaa. Hata hawa tu tuliotoka kuwasoma hapa ni manabii, ni wahubiri. Wamekwenda kuongea wanachokijua kuhusiana na analotaka mfalme. Kwa hiyo nyie ambao muda wote mchungaji sijui sina siasa, kamateni huyu, nyamazisheni huyu. Mimi kunyamazishani kuniua, na kuniua sio rahisi kivile, kwa sababu Mungu anajua ni mwenye haki. Lakini kunitia jela, kunipiga, kunitesa, mateso ya aina yoyote, ukiniacha hai nitarudi nitaongea haya.
Hilo ndio agano nililoagana na Mungu aliyeniacha hai duniani kwa njia ambayo leo sitataka kuizungumzia hapa. Kwa hiyo utajifurahisha tu kunitesa, kunipiga na kunifanya utakachoona chema. Ili ukiniacha hai, na uwezekano wa kubaki hai ni mkubwa. Ukiniacha hai nitarudi, nitaongea haya, na inawezekana nitaongea mara mbili yake. Yaani mimi huwezi ukanitisha ukaniambia jema lile uliokuwa unafanya utaliacha, nikuache, nitakwambia nitaliacha. Mi piga, ua, garagaza, tesa, nafahamu. Mi nafuatiliaga sana watu wanaoteswa kwa sababu ya harakati zao. Kwa nafahamu sehemu kubwa ya namna wanavyoteswa. Najua naweza nikateswa mara mbili kuliko hapo. Ila jambo moja utakaolisikia kwenye kinywa changu, huwezi ukanilazimisha kutenda mabaya ambayo nimeshataka sitayatenda. Huwezi ukanilazimisha kuunga mkono ubaya. Yani huwezi kwa mateso yoyote. Kwa hiyo mnaweza kushinikiza huyu Mbarikiwa, mnyamazisheni huyu. Ninyamazishe, wewe tenda mema. Sitaongea lolote na nitakupongeza. Ukitenda mabaya yanayoumiza watu kwa namna yoyote, nitaongea. Watu wa Biblia walijihusisha na mambo na makosa ya watawala au wafalme. Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Herode alikuwa, kwa sababu ni mfalme, alienda kupora mke wa mdogo wake. Manabii kama kawaida walisema kwea ukafanikiwe, sawa tu, mfalme haingiliwi. Lakini Yohana kwa sababu alikuwa anajua Filipo mdogo wa Herode anaumia hata kama yeye sio mfalme, alikwenda kumwambia mfalme, ulilolifanya si zuri. Na mfalme akamkamata ili amnyamazishe, akamtia jela. Na Herodia akatafuta kisa akakipata, akasema Yohana uawe kwa sababu najua akija kutoka ataongea tena. Wakamchinja Yohana, lakini ikatajwa ni moja ya mashujaa waliopata kuishi duniani. Mwisho nimalizie, mtoto huyu ama wazazi, mzazi wake mama waliojitokeza kuongea ama bibi, wasipate madhara yoyote ama wasionekane adui yoyote. Na katika clip yangu ya nyuma nimezungumza kidogo kwamba kama wamepandikizwa, basi waliowapandikiza wamejipanga. Inawezekana hilo neno likawatia kwenye mazingira magumu kwamba semeni imepandikizwa na nani? Semeni. Hapana, wasiweke kwenye mazingira hayo magumu au mabaya. Kama ni mapepo, basi mapepo nayo hutimiza mabaya. Mtu akikwambia nitakuloga, au ukifahamu mtu yule ni mchawi, kweli wanaweza kutimiza mabaya. Akwambia acha hilo nitakuloga, wanaweza kutimiza mabaya kama ni mapepo yanayokuwa yameongea. Lakini swala sio kuogopa mapepo yanayoongea, yamo tu duniani, yaongea yasiongee, yamo. Sio kumuua mchawi, sio kumaliza mgogoro. Kumtesa, kumpiga, kumuua sio kumaliza mgogoro. Kitabu hiki cha historia kinasema laana haimfiki mtu pasipo na sababu. Kama hujakosea, mtu anasema utapata madhara, naamini hakuna madhara yatakayotokea. Kama ni mapepo yanazungumza, jiweke jizatiti kwa Mungu wako, atakulinda. Kama ni Mungu anazungumza, wefahamu madhara hayo yatatokea. Hata wapambe nuksi wajaribu kuonyesha kusimama na wewe, kwea utafanikiwa, uko salama tu, endelea mbele, yatatokea. Huo sio upendo. Kwa hiyo wasipate madhara. Nasema kama mtu wa Mungu, wasipate madhara. Leo acha niishie hapa, nisichambue baadhi ya mambo ambayo wote pengine wote tunaumia, wote tunayaona. Haya sio mazuri. Hata serikali kuna mazingira inakiri ya kwamba jamani, mnataka mfanye mema mpaka mtishiwe na simba wa Yuda aliyekuwa anawatishia.
Fanyeni tu mema. Unaona serikali ina maeneo mengi inalalamika, hili haliendi sawa, hili haliendi sawa, hili haliendi sawa. Je, serikali peke yake ndio iliyo na uwezo wa kuona mambo haya ni mabaya? Neno moja tu nizungumze. Kuna lugha moja ambayo sijui ndio ilikuwa rasmi pale, ndio ilikuwa tamko, ilikuwa ndio sheria, ndio agizo. Aliizungumza mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara wa CCM. Alisema CCM tukosoane lakini kwenye vikao. Sijui kama ndio iliyoweka mazingira haya tunayoyaona sasa, au kweli mambo yote yako vizuri, kwa sababu ilizuia mtu asiongee kosa hadharani, mbunge asiongee udhaifu fulani unaoendelea hadharani, aidha akazungumzie bungeni ama kwenye vikao. Mwanachama yoyote wasema asizungumze ubaya wowote unaoendelea ama kwenye vikao. Unajiuliza, wanakaa vikao kila dakika kwa sababu udhaifu unaendelea kila mahala, na mrejesho wa vikao hivyo kwamba mbunge fulani, mtu fulani alileta kero hii, imefanyiwa kazi hii. Mbona tungekuwa katibu wa itikadi na uenezi, ilikuwa kila dakika tu tunasikia kikao hiki kimekaliwa, jambo hili lilalamikiwa na mbunge fulani na mwananchi fulani na mwana CCM fulani, limechukuliwa maamuzi haya, imefanyika hivi. Kwa sababu yakifanyika yale ambayo watu wamelalamikia, tunaona watu, tunaona viongozi wanajitokeza kusema. Kweli mnaweza mkakaa vikao kila mara, sijui. Sasa bunge limeisha, wabunge manake kimya, wasizungumze lolote juu ya udhaifu wowote hadharani, wasubiri bunge. Pengine walipokuwepo kulikuwa na kashikashi kidogo za mafuta, mpaka ikaonekana kuna ruzuku imeingia, mafuta yatashuka. Baadaye kimya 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 mpaka wameondoka, mafuta yamepanda. Basi wasubiri mpaka watakapokuja. Hatutafika. Kukosoana ni ubinadamu, kukosoana ni kupangana, kukosoana hadharani kunafanya uchukue hatua hadharani za makusudi, za haraka, zenye kujenga na kuponya. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, kwa nadra atauawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.